Episode 3 inaanzia tulipoishia. Sasa baada ya Brother Shegun kuondoka, bibi akamwambia mume wake, Auntie Chioma pamoja na msimamizi wako wote wameshaondoka. Nikadhani Brother Shegun na yeye ataondoka pia. Sasa kwa nini anaendelea kuwa hapa? Jamaa akamwambia, lakini mimi ndo msaada kwake. Sasa ataondoka lini? Jamaa akamwambia, babe, aondoke kwenda wapi sasa? Bibi akamwambia tumeshakuwa wanandoa sasa. Bibi hajamaliza kuongea, mara simu ya jamaa ikaita. Jamaa akasema samahani, naomba nipokee hii simu kwanza. Jamaa akainuka. Bibi akamwambia babe, subiri basi kwanza. Jamaa akaenda zake akiwa anaongea na simu. Bibi akabaki akiwa amefura vibaya. Sasa siku moja akiwa amekaa chumbani wanakula stori za hapa na pale, mara ghafla Brother Shegun akafungua mlango akaingia chumbani. Bibi akamwambia Brother Shegun, hauwezi kugonga hodi? Ah, sorry oh. Alafu likamuita our wife. Hili jamaa linajielewa kweli, likataka kuondoka, mara likageuka likawaambia, naweza nikatoka nikapiga hodi tena au naweza nikabaki tu? Bibi akamwambia naomba wakati mwingine upige hodi. Sei na yeye ikabidi amdake. Shegun, ni nini hiki unafanya? Shegun akamwambia bro, mpira umekaribia kuanza na wachezaji wameshaanza kuingia hivyo. Ah, ndo maana umevaa na jezi kabisa. Jamaa akasahau kabisa kama alikuwa anaongea na mke wake. Jamaa akamwambia yani leo tunaenda kuwamaliza kabisa, yani mtumalize sisi na kuambia utapakimbia hapa nyumbani. Jamaa akainuka akamwambia hebu ngoja na mimi nikavae jezi yangu. Jamaa akamwacha mke wake hamzingatii kabisa. Bibie yani kabaki anatia huruma tu hapa. Jamaa akarudi ameushika uzi wake kisha akaanza kuuvaa pale. Mara bibie akamuita Sei, yani kweli unaondoka? Si tulikuwa tuna mazungumzo hapa? Jamaa akamwambia babe, haya mazungumzo tunaweza kuyafanya hata baadaye. Hii mechi ni ya muhimu sana, ni fainali. Kisha akampiga mabusu ya uongo na kweli pale, huyo akasepa. Bibi akabaki ameyatoa macho tu hapo. Tunaonyeshwa siku nyingine tena, Shegun amewaleta marafiki zake mpaka nyumbani. Mara kidogo akaja na mzinga mkononi, sijui ni waini hiyo ama vipi. Wakapeana salamu za shangwe pale. Shegun akawaambia jisikieni mko nyumbani. Stori zikawa zinaendelea pale, huku brother Shegun anaendelea kufungua kitu. Basi akafungua mzigo, ndani ni shangwe tu, huku masela wanasema Shegun Shegun. Basi akaanza kuwamiminia kamnyweso taratibu. Sasa jamaa wakati bado anamimina, huyu jamaa hapa akainuka akachukua hii chupa huku anasema hii ni kwa ajili ya mtu mkubwa. Huyu mwana mwingine huku akamlamba kibao, akamwambia hivi una shida gani wewe? Kwa nini usinihudumie mimi kwanza? Umesahau kazi yako kijijini au unataka kunivunjia heshima hapa? Jamaa likamuita paste paste, mimi bado ni mtii. Kisha akainuka akampatia kamnyweso, likamuita tena paste paste. Mchungaji akamwambia how are you? He, hawa jamaa jau sana. Huyu mchungaji gani anakunywa kamnyweso jamani? Basi liliendelea shangwe humo. Mwisho wa siku jamaa akawaambia hem, ngoja nikawashe dundo kwanza. Watu wakaanza kujiachia isee humo ndani. Mchungaji anacheka tu na kamnyweso mkononi. Dundo linaendelea kugongwa, mara mama mwenye nyumba akarudi. Watu huku hawaelewi na kwambia. Bibi ikabidi asogee moja kwa moja kuja kuuzima mziki kwanza. Alivyouzima akamuita Shegun kwa hasira, akamuuliza hawa ni kina nani na wanafanya nini nyumbani kwangu? Shegun akasema ah, mke wetu umerudi. Bibi akamwambia wewe unaniitaje? Nilikukataza kuwa unaniita mimi hivyo. Shegun, hawa ni kina nani? Jamaa likamwambia mke wetu, embu punguza jazba kwanza. Hawa ni marafiki zangu wamekuja tu kunitembelea, kwa hiyo tuko tunafurahia tu hapa. Sasa sijui wewe kinachokukasirisha ni nini? Huyu jamaa mwingine huku akashuka chini huku akimsalimia, habari za jioni mama, vipi kuhusu familia yako? Bibi akabaki anamshangaa tu. Pasta wa mchongo akasema hem, ngoja niliweke sawa hili. Akajitambulisha akasema, jina langu ninaitwa Pastor Uzodima Stanley aka Stans Baba. He, hili jamaa sijui linajiamini nini kwenye nyumba ya watu, eti linacheka kabisa. Alafu likasema tena aka, huyu mwana akadakia huku Pastor Lenking, vikatawala vicheko tu mule ndani. Bibi akasala akasema, naomba mtoke nje sasa hivi, nasema tokeni nje ya nyumba yangu. Pastor akasema na mimi nitoke, akaambiwa toka nje. Pastor akasema mimi ni mtumishi wa Mungu lakini he, wakaona imeshakuwa kizaazaa, wakaokota vinywaji wakaanza kutoka. Hiki kimdada huku chenyewe kikabaki. Bibi akakiuliza na wewe ni kipi kinakubakisha hapa? Kiko kimya tu. Kikaulizwa au hauelewi lugha? Nimesema toka nje. Na chenyewe kikamwambia wewe ndo utoke nje. Akabaki mdomo wazi. Huku masela kumbe walikuwa wamesimama pembeni bwana. Kikamwambia tena nadhani umenisikia. Kikamwambia hii ni nyumba ya mwanaume wangu, wala siendi kokote. Bibi akamwambia Shegun, kwa hiyo haya ndiyo huwa unayafanya? Unawaambia watu hii ni nyumba yako? Kisha akakiambia hiki kibibie, hii siyo nyumba yake, hii ni nyumba yangu mimi na mume wangu, ndio wamiliki wa hii nyumba, na huyu Shegun ni shemeji yangu tu. Kimdada kikabidi kimuulize jamaa, hivi huyu anaongea nini? Wewe nakuuliza, anaongea nini huyu?
Kwani si utulie? Niache. Shegon akaona kinamchanganya tu, akakiambia haya, embu wafate wenzio huko. Bibi akamwambia kwa hiyo Shegon ulinidanganya, kumbe umenileta kwenye nyumba ya kaka yako na ulikuwa unaniambia kuwa hii ni nyumba yako, mpaka mimi nikanunua nguo nije kulala kabisa hapa. Shegon akamwambia hebu kwenda huko. Hawa jamaa na wao wakamwambia wewe, njoo twende. Pasta akamwambia nina ibada ya jioni mimi, njoo twende bwana, usinipelekeshe. Kisha akamwambia Shegon haya, naomba nauli. Mrs. Sei akacheka. Shegon huku akatoa pesa akampa. Bibi akachukua alafu akamwambia naomba unipigie na unielezee vizuri. Ile wanatoka, pasta akasema kabla tujatoka tuombe kwanza. Yakaanza kuimba pale, wakatimuliwa vibaya mno. Tokeni nje ya nyumba yangu. Masela wakaamua ajichenge tu bwana. Wakabaki sasa mtumbili humu ndani. Bibi akamfuata na kumwambia Shegon, kwa nini unaleta wageni ndani ya nyumba yangu tena bila ruhusa yangu na unawadanganya kabisa kuwa hii ni nyumba yako? Shegon akamwita Steven akamwambia hiki kitu ulichokifanya kimeniumiza sana, yaani na hasira na wewe. Embu ngoja, yaani unamaanisha kwa umri wangu mimi napaswa kutoa taarifa kabla sijaonana na rafiki zangu kweli? Yewe Steven umebadilika kweli. He, wanawake. Steven akamuuliza una hasira hivi? Unajisikia unachokizungumza wewe? Kinachokupa hasira ni nini hasa? Ina maana hujui unatakiwa kutoa taarifa kabla hujaleta mtu yoyote ndani ya nyumba yangu? Hii nyumba siyo ya kwako. Shegon akasema he, embu hata usifike huko kwa sababu hii nyumba pia ni ya kwangu. Steven ulikuwa wapi? Unataka kuniambia nini bwana? Shegon akamwambia baba yangu aliniambia niende shule nikakataa, nikamwacha Sei yeye ndo aende kwa sababu yeye alikuwa vizuri darasani. Sasa hivi amefanikiwa, alafu unaniambia eti niondoke. Oho, haunijui vizuri wewe. Ninazijua haki zangu mimi. Kwanza hata mila zinasema niko sawa. Mimi kama kaka mkubwa nina haki ya kufanya chochote kwenye nyumba ya ndugu yangu. Ndiyo, ninaweza kufanya chochote kwenye nyumba ya ndugu yangu, na kama unahisi ninakosea, unaweza ukamuuliza mume wako akirudi. Bibi akamwambia ninaweza nikakwambia kitu Shegon, na ninakwambia hiki kitu kwa mara ya mwisho. Kama ukirudia tena kufanya kitu kama hiki ndani ya nyumba yangu, nitakufukuza ndani ya hii nyumba. Unanisikia Shegon? Na hakikisha unasafisha hapa. Shegon anacheka tu, anadharau huyu. Basi bibie yeye akasepa zake. Shegon akabaki anaongea mwenyewe tu pale. Basi na huu ndio ukawa mwisho wa episode 3. Tukutane episodi inayofuata. Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell. Have a good day.